Hivi karibuni ubalozi wa Marekani ulitoa taarifa ambayo kwanza walisema uchaguzi uliofanyika Buyungu haukuwa huru na wa haki. Wakasema pia hakukuwa na misingi ya kidemokrasia na utawala bora katika uchaguzi ule. Sasa sisi kama Umoja wa Vijana tunataka kuwaambia ubalozi wa Marekani mambo yanayohusu ndani na mambo yanayohusu siasa na shughuli za kisiasa za nchi yetu, wanapoyaingilia wayaingilie kwa nidhamu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali huru. Tanzania ni nchi huru, ina misingi yake, ina katiba yake na tunaiishi. Sisi hatujawahi kuwa nchi ya kuingiliwa katika maamuzi yetu ya namna gani tunaweza kuendesha misingi ya taifa letu. Kuanzia waasisi wote, awamu zote, awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya pili Mwalimu Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu Rais Benjamin Mkapa, awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na awamu hii pia. Wasimtoe kwenye reli rais wetu ya kuwatumikia Watanzania. Watu wache tumtumikie, awatumikie Watanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe vyama vya kisiasa visitumie mlango wa nje kama vimeshindwa kwenye ballot box, visikimbilie nje kwenda kulalamika kutaka huruma kwa mashirika makubwa ya kimataifa au balozi mbalimbali. Manake sasa hawana ofisi, ofisi zao ni ofisi za mabalozi zilizo ndani ya nchi yetu. Tunawataka mabalozi wafuate utaratibu ulio ndani ya nchi yetu, na tunawataka pia vyama vya kisiasa virudi, tushindane kwenye kura. Mwisho niwahakikishie wanahabari, sisi tumekuwa waumini, watu ambao tunaheshimu misingi ya utawala bora wa katiba na sheria, na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni rais ambaye anaiishi misingi hiyo. Nashukuru sana.